Ilibaki hivi tu goli moja tu kurudia yale matokeo ya fainali ya UEFA Champions League kwa PSG. Tumetoka kushuhudia mchezo wa kwanza kabisa wa Paris Saint-Germain katika Club World Cup ambapo PSG walikuwa wanakipiga na Atlético Madrid. France versus Spain. Ebana, ilikuwa ni bonge moja la mechi, mechi ya kiume kweli kweli. Hii ndio mechi ambayo karibu kila mtu alikuwa anaisubiri kwa hamu kubwa kweli kweli katika FIFA Club World Cup, mechi ambayo imemalizika kwa ushindi kwa klabu ya Paris Saint-Germain PSG, ushindi wa goli 4-0. Fabian Ruiz dakika ya 19 mchezo anatanguliza Paris Saint-Germain kwa goli 1-0. Dakika 45 ya mchezo Vitinha anafunga goli la pili kwa Paris Saint-Germain PSG, bonge moja la goli. Mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika PSG 2 Atlético Madrid 0. Tukarudi kuzishuhudia dakika nyingine 45 za kukamilisha kipindi cha pili, dakika ambazo zilikuwa za moto kweli kweli. Mashambulizi ya hapa na pale yamepigwa kwa pande zote mbili. Katika kipindi cha pili, Atlético Madrid walipata goli kupitia mchezaji Julian Alvarez, goli ambalo lilikuja kukataliwa na VAR kwa sababu ya kuchezewa faulo mchezaji Desire Doue. Kabla ya kupatikana kwa goli hilo, ilichezwa faulo ambayo imesababisha kukataliwa kwa goli lake Julian Alvarez. Dakika 87 mchezo, Senny Mayulu akitokea benchi anakuja kuweka goli la tatu kwa PSG. Sabu ya Senny Mayulu imeweza kuwa na effect kama ilivyokuwa na effect katika mchezo wa fainali ya UEFA Champions League dhidi ya Inter Milan. Alitokea benchi na akaweza kufunga. Leo tena akatokea benchi na ameweza kufunga pia. Bwana mdogo, bado mtoto mdogo kabisa, lakini anafanya maajabu katika pitch. Dakika 90 ya mchezo, katika dakika za nyongeza kabisa, Atlético Madrid wanafanya kosa katika penalty box, mwamba anadaka mpira na kusababisha mkwaju wa penalty ambao unakwamishwa kambani na mchezaji Kang In Lee. Ebana, full time PSG 4 Atlético Madrid 0. Katika Group B, PSG wanaongoza kundi wakiwa na alama 3 na magoli 4 na mechi yao moja, huku Botafogo RJ na Seattle Sounders wakisubiriwa kucheza mechi yao. Hawa PSG wako serious kweli kweli na huu msimu, hawataki kuacha kikombe chochote. Kikombe chochote kinachojichanganya mbele ya uso wao kimeisha. Sijui itakuwaje. Unaona akimaliza nafasi ya ngapi katika Club World Cup? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Ila Bayern Munich wana sifa kinoma noma. Wameona kama Inter Miami na Ahly kama wanafanya mchezo baada ya kutoa sare katika mchezo wa kwanza wa Club World Cup. Leo Bayern Munich wameweza kuibuka na ushindi wa goli 10-0, 10 bila. Ilikuwa ni mechi kati ya Bayern Munich dhidi ya klabu ya Auckland City, klabu kutoka New Zealand huko. Ebana, wamechezea kichapo cha goli 10-0 katika mchezo wa kwanza Bayern Munich wa Club World Cup. Jamal Musiala akifanikiwa kufunga magoli matatu, hat-trick. Goli la kwanza akilifunga dakika 67 ya mchezo, goli la pili akilifunga dakika 73 ya mchezo na goli la tatu akilifunga dakika 84 ya mchezo. Thomas Muller akiweka magoli mawili kambani, lakini Michael Olise ameweka magoli mawili pia kambani, huku Kingsley Coman akiweka magoli mawili pia kambani. Sacha Boey ndo aliyefunga goli moja tu katika ushindi wa magoli 10-0 wa Bayern Munich. Oya, Bayern Munich wameanza na hasira kinoma noma. Group lao liko na timu kama Benfica, Boca Juniors, na wao ndo wanaongoza kundi wakiwa wamecheza mchezo mmoja, lakini pia Benfica na Boca Juniors bado hawajacheza. Unaiona Bayern Munich ikiishia level gani katika Club World Cup? Drop your comment hapo kwenye comment. Mtengeneza maudhui maarufu katika mitandao ya kijamii hasa TikTok, Jack Charles ama Jack Banana, Mtanzania huyu ambaye anaishi nchini Marekani, amejizolea umaarufu mkubwa sana kupitia interview ambazo anawahoji watu maarufu katika mitaa ya kule Marekani. Jack ameweza kukutana na mchezaji Desire Doue, nyota wa klabu ya PSG na timu ya taifa ya Ufaransa, Lakini hakuwa peke yake Desire Doue, alikuwa na wachezaji wenzake watatu, yuko Senn Mayulu, yuko Fally Mayulu na Zaire Emery. Lakini nafikiri Jackie mwenyewe hakuweza kuwafahamu hao wachezaji wengine watatu, aliweza kumfahamu Desire Doue. Nafikiri hivyo kwa sababu alifocus zaidi na huyu mchezaji Desire Doue. Wote hawa ni wachezaji wa PSG pamoja na timu ya taifa ya Ufaransa, kasoro huyu mdogo wake Senn Mayulu tu ndiye hachezei klabu ya PSG. Na wachezaji hao wako Marekani kwa ajili ya Club World Cup ambayo inatarajiwa kuanza tarehe 15 Juni 2025. Big shout out kwako Jack Banana, hii ni kubwa sana bro. Keep doing it.
How you doing?
How you doing? Good?
Do it.
Yeah.
How you doing?
All right.
Good. So my name is Jack. If you don't mind, I was just trying to figure out what I can ask you for my TikTok. It's simple questions about soccer and stuff like that.
No, I don't do interview or nothing. I just here to chill with my friends and that's it.
Okay. Okay.
Yeah. Thank you very much.
All right, man.
Have a blessed day.
By the way, congratulations, man, for winning.
Thank you, sir. Thank you very much.
Can we get a picture? Yeah. Can you get us a photo?
Hey, okay.
Let me show you how to do it. Go far away, full body.
Far right, full body.
Yeah. Is it good?
Yeah.
Yeah, let me check it, man. This is gonna go on my Instagram, you know.
Amazing.
Yeah, man. And who's your favorite player so far?
My favorite player, Neymar.
Yeah.
That's my favorite.
Neymar. All right, man. God bless you, do it.
Thank you.
All right.
Ilibaki hivi tu goli moja tu kurudia yale matokeo ya fainali ya UEFA Champions League kwa PSG. Tumetoka kushuhudia mchezo wa kwanza kabisa wa Paris Saint-Germain katika Club World Cup ambapo PSG walikuwa wanakipiga na Atlético Madrid. France versus Spain. Ebana, ilikuwa ni bonge moja la mechi, mechi ya kiume kweli kweli. Hii ndio mechi ambayo karibu kila mtu alikuwa anaisubiri kwa hamu kubwa kweli kweli katika FIFA Club World Cup, mechi ambayo imemalizika kwa ushindi kwa klabu ya Paris Saint-Germain PSG, ushindi wa goli 4-0. Fabian Ruiz dakika ya 19 ya mchezo anaitanguliza Paris Saint-Germain kwa goli 1-0. Dakika 45 ya mchezo Vitinha anafunga goli la pili kwa Paris Saint-Germain PSG, bonge moja la goli. Mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika, PSG 2 Atlético Madrid 0. Tukarudi kuzishuhudia dakika nyingine 45 za kukamilisha kipindi cha pili, dakika ambazo zilikuwa za moto kweli kweli. Mashambulizi hapa na pale yamepigwa kwa pande zote mbili. Katika kipindi cha pili Atlético Madrid walipata goli kupitia